Kipindi mtu amekufa tunaanza kumpa maua yake kipindi amekufa. Na ili mimi niliseme tu muelewe kwamba nina uhakika 2025 kuna watu wataenda kumpa tuzo Mzee Pembe ya heshima. Unajua tuzo zimekosa direction mpaka mwisho wa siku sasa ikionekana mpango umeshindikana, basi tunaweka tuzo za heshima, tuzo sijui za majaji. Yaani ni namna tu ya sisi tunaona ni kikashfa. Kwa hiyo mimi niseme tumuombeeni mzee wetu. Mungu ametoa, Mungu ametwaa, kazi yake idumiwe na kazi ya Mungu haina makosa. Tuendelee kumkumbuka
Madebe, kwa sababu wewe ni wa hapa hapa Temeke, inawezekana kwa namna moja ama nyingine Mzee Pembe naye alikuwa ni wa hapa hapa Temeke, labda ashike kuinspire kwenye hizi kazi.
Mzee Pembe. Mji wake, nadhani hapa tulipo katika mji wake. Unajua kuna vitu kwenye maisha lazima uviache, ikiwemo mji na familia. Pale tu hapa ulipokuwepo msiba ni kwenye mji wa Mzee Pembe. Kwa Mzee Pembe kwa hapa Temeke hususani hapa Dovya ni maarufu kwa sababu ana watoto na wajukuu. Ni mtu ambaye kaacha alama ambayo haitofutika kwenye kizazi na kizazi, labda baadaye sana. Hapa kunaitwa Mchalingeni, lakini maarufu kwa Mzee Pembe, na mchango wake ni mkubwa. Kama nilivyokuambia kwamba tulikutana katika moja ya hadithi ya filamu, aligoma kutoka nje ya maadili, na moja ya ajenda alisema kwamba sitaki niache kitu kibaya katika kumalizia umri wangu. Kwa hiyo mimi niwaambie pia na wasanii wenzangu, lazima tutengeneze mfumo, tunataka kuwa babu wa aina gani? Kwa sababu ukitoka sare ujanani, penalty zinapigwa uzeeni. Kwa hiyo unataka uwe babu wa namna gani? Kwa hiyo lazima utengeneze katika career. Na hii sio wasanii tu, hata nyinyi waandishi, kwa sababu mfumo ndio huu. Nyinyi mnatengeneza kwa sababu nyinyi habari mbaya kwenu ndio biashara. Si ndio dunia ilikofikia? Habari nzuri kwenu sio biashara. Yaani habari mbaya kwenu nyinyi ndio biashara ambayo mnajiingizia kipato. Sasa lazima na nyinyi waandishi mjitafakari, mnataka kuwa wababu wa aina gani? Kwa hiyo huu msiba Mzee Pembe iwe kama ni elimu ambayo tulikuwa nayo, na kama kuna watu hawamkumbuki Mungu, basi ndio kipindi pekee cha kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake na uumbuaji wake. Kwa hiyo ni hayo tu mimi niseme, ndugu zangu. Asanteni sana ndugu zangu.